Ati wanapiga kelele ati uchumi ni mbaya. Huyu mzee ya maandamano alichanganya rais wetu Uhuru Kenyatta, akamkoroga, akachukua milioni 200 akaweka kwa BBI, ikapotea. Ilipotea, haikupotea? Akamchanganya, akapanga Kenya, pesa ya Kenya 900 billion wakaweka kwa project ya Azimio, kuhonga watu, kuhonga machifu, ikapotea. Sasa akisema uchumi ni mbaya, mwenye kuharibu uchumi ni nani? Ni nani aliharibu uchumi wa Kenya? Juzi nimemuona amemtoa rais wetu wa heshima, Rais Uhuru Kenyatta. Amepewa kazi ya maana na huyu rais wetu ya kutafuta amani katika Kongo, katika Ethiopia. Amepewa ndege azunguke kama mzee wetu, mzee wa heshima. Amemtoa kwa hiyo kazi, amempeleka Kisumu, amempandisha juu ya lori, anasema ati haki yetu. Sasa wewe mzee ya maandamano, tafadhali umheshimu rais wetu Uhuru Kenyatta. Mngetaka Uhuru aheshimike ama afuate hiyo mzee? Wangapi wanasema Rais Uhuru Kenyatta aheshimike, aheshimike? Kwa sababu hata kama alichanganywa na huyu na uchumi ukaharibika, ni rais wetu, ni mzee wetu, ni mzee wa heshima. Tunataka heshima ya Rais Uhuru Kenyatta idumishwe. Asimpeleke kwa hiyo safari hiyo ya kumpeleka kwa rami kupiga kelele, kumpeleka juu ya lori, kwa sababu inatuharibia heshima yetu kama Jamhuri ya Kenya. Kwa sababu tungetaka rais ambaye amestaafu akae kwa heshima, asiingizwe kwa siasa duni ya kuingia juu ya lori, ya kukaa chini ya rami na kusema haki yetu. Hiyo hapana heshima ya rais ambaye amestaafu. Na hii nchi yetu ya Kenya nchi ya heshima.